Amekataa. Kwa hivyo wangapi one term? Wameanza kuimba two term, two term, hakuna mtu anaelewa hiyo kitu. Yaani two term muendelee kukalia sisi kwa mabavu. Muzidi kwa mwaka ujao vijana watakuwa bala. Mimi nilisema kila 24th of June tutaita Gen Z National Day. Ndio sasa sisi tunafanya maandamano ya haki ya amani kuhakikisha hawataweza kukalia vijana namna hii. Mungu abariki sana. Harambee!
Asante, thank you.
Harambee! One time, harambee! Mkuso mko sawa? Why cousin?
Asante.
Why cousin?
Wacha atuzungumzie mjumbe wa Embakasi North ambaye anatafuta kiti cha ugavana, Mheshimiwa James Gakuya.
Harambee! Harambee! Kasarani harambee! Yangu tu ni kuambia Kasarani, hapa mbele lazima tujipange, au namna gani? Na watu wa kujipanga ni kujipanga wakiwa serious, au namna gani? Nairobi tunakomboa ama hatukomboi? Nairobi tunakomboa ama hatukomboi? Kenya tunakomboa ama hatukomboi? Ruto ni one term ama sio one term? Ruto ni one term ama sio one term? Sakaja ni one term ama sio one term? Sakaja ni one term ama sio one term? Basi nawaambia mjue Kasarani na Roysambu, hii ndio Tharaka Nithi yetu Nairobi. Tunaelewana? Mimi yangu kwanza ni kuuliza vijana, hii wakati wa kuchukua kura, hii wakati isipotee bure. Vijana yetu Gen Z, vile mko active kule kwa digital space, hakikisheni kwamba hata hapa mashinani tumepokea kura ili tuweze kung'oa hawa watu kwa viti, au namna gani? Hapa kwenu hata kama hakujabomolewa manyumba, mkumbuke Eastland yote, Sakaja na Zakayo wametubomolea manyumba na hawakulipa ridhaa ya manyumba. Mnajua namna hiyo? Alafu Zakayo ameleta mradi wa affordable housing, kura ametubomolea manyumba. Mimi namuuliza Zakayo, lipa wenye manyumba ulipobomolea kodi yao kwanza. Namba mbili, wewe Sakaja, anza kufunga virago ukwende nyumbani. Uchafu Nairobi, Nairobi imekushinda, hata kuokota takataka imekuwa ni shinda. Sakaja, wewe unaitwa gavana, gavana wa kazi gani? Kama takataka imefunga mabarabara na watu wanalipa kodi, kodi ya Nairobi inaenda wapi? Basi tunasema Sakaja, kwa sababu umeshindwa na kazi, tunakuuliza ma MCA wale wa Nairobi walipiga signature over 2/3 na ukapewa miezi 2 na ukasema utabadilisha, mpaka sasa hujabadilisha. Basi nauliza MCA wa Nairobi, mrudishe ile mkataba, mpeleke Sakaja nyumbani na mapema. Mko pamoja?
Asante.
Na wananchi nawauliza, mjipange chonjo. Arau Riggy G anipe dakika moja niseme kitu moja, kwa sababu mbele lazima tujue mbele tunaenda namna gani, na ni lazima tuulizane tutasonga namna gani. Basi kama Nairobi lazima tuungane, tuungane na hii Wiper ya Kalonzo Musyoka, lazima tuungane na hii DAP ya mtu anaitwa Wamalwa, ili tuweze kupata hii kiti ya gavana. Na sisi tunataka kuhakikishia Riggy G na Kalonzo Musyoka leo Nairobi watuachilie tuipange sawa sawa na tudeliver kwa asubuhi. Kwa hivyo sisi tunasema UDA haina chake Nairobi, na UDA ni kwa heri nyumbani, lakini tunataka muungano wa upinzani uwe muungano moja, muungano moja. Na tungeuliza ya watu wa Jubilee wakiongozwa na Matiang'i, muanze kuona barabara yenu huko peke yenu, mtapotea, mrudi kwa nyumba, tusonge mbele pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Niko hapa.
MCA wa area Mheshimiwa Kago